Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitazungumza kuhusu ugonjwa wa moyo Ramadhani. Magonjwa ya moyo ni katika magonjwa hatari zaidi duniani, manake hayo ndo yako juu katika migonjwa ya hatari. Migonjwa ya moyo ndio yako juu. Moyo ni kama pump, inafanya kazi ya pump. Kazi yake inapeleka ina pump damu, na damu ikipampiwa inakwenda kwenye viungo vingine vote mwilini kuhakikisha viungo vinapata oxygen na pia chakula. Na pia moyo unasaidia kutoa uchafu mwilini kama vile kutoa hizi carbon dioxide na zingine. Moyo uko kwenye kifua kidogo umelemea upande wa kushoto, na moyo wa binadamu uzito wake ni gramu 250 mpaka 300, gramu 250 mpaka 350. Katika wanyama wote duniani, mnyama mwenye moyo mkubwa na mzito ni nyangumi, yule blue whale. Moyo wake unafika karibu kilo 700. Angalia, binadamu ni gramu 250 mpaka 350, lakini yule nyangumi ni karibu kilo 700. Na binadamu akiketi, ile normal resting heartbeat ni kutoka 60 mpaka 100. Lakini hawa wanariadha athletes wanaofanya mazoezi sana, ma professional, moyo wao unaweza kufika mpaka 50 ama zaidi chini mpaka 40. Kwa mtu wa kawaida ni 40, 60 mpaka 100, lakini hawa ma athletes ni 50, unashuka zaidi 50, 40. Kuna Olympic champion moja anaitwa Miguel Indurain. Huyu alikuwa ni kutoka Spain. Huyu alishinda Olympics ile katika mashindano kupeleka beskili 1996. Huyu wakati mmoja walipima ile heart rate yake, ile moyo kupiga, wakaona kuwa ilikuwa ni 28, na ndovu moyo wake unapiga kama mara 28 kwa dakika. Kwa hivyo huyu mtu wa kawaida inapiga moyo wake unapiga mara 60 mpaka 100 kila dakika, lakini huyu Indurain moyo wake ulikuwa ukipiga mara 28 kwa dakika. Wanaofanya mazoezi kidogo moyo wao huwa ni mkubwa zaidi kuliko watu wa kawaida, na misuli ya moyo pia iko vizuri, ina nguvu kuliko mtu wa kawaida. Kwa hivyo akipiga ule moyo wa mtu athlete ukipiga mara moja unapeleka, unafanya kazi zaidi kuliko mtu wa kawaida. Sasa dalili za mtu akiwa na magonjwa ya moyo. Kitu cha kwanza sana muhimu ni ile chest pain, maumivu katika kifua. Ni muhimu watu wajue kuwa any chest pain is abnormal until proven otherwise. Wakati wowote ukiwa na kifua kukuuma, ni muhimu haraka uende kwa daktari. Wewe uichukulie inaweza kuwa kitu kibaya, mpaka daktari ahakikishe kuwa si kitu kibaya. Dalili nyingine ni kama kufura miguu, pumzi kupungua na ile kusikia kuchoka. Na watu wengine usingizini wakilala wanasikia kama wamebanwa mbio mpaka wainuke, wende wakafungua dirisha waketi kidogo wapate hewa ndio warudi kawaida. Hizi zote ni na ziko na nyingine na nyingine. Hizi zote ni dalili za watu wa moyo wenye migonjwa ya moyo. Sasa kwa watu wanaotaka kufunga Ramadhani wenye ugonjwa wa moyo. Magonjwa ya moyo tunaweza kuyagawanya mara mbili. Watu wenye Inaweza kuwa unstable na stable. Stable ni watu wana migonjwa ya moyo lakini wanafanya kazi zao kawaida. Mtu ana ugonjwa wa moyo lakini anatembea kidogo, anafanya mazoezi, maanake kila siku anafanya kazi zake za kawaida, anaenda kazini, anatembea, anapanda ngazi. Hao ni stable. Na unstable ni wale watu wenye ugonjwa wa moyo lakini wako kitandani, hawana nguvu, wakiinuka tu kutoka kitandani pumzi ziko juu, wakitembea kidogo tu pumzi ziko juu, hawezi kupanda ngazi, na hao lazima kila wakati kuwe na daktari, waende kwa madaktari awaone. Hao ni unstable. Sasa katika kufunga, wale stable, wale wanaofanya kazi yao kila siku kawaida, wale kufunga kawaida hakuna matatizo. Lakini wale unstable, wale kufunga ni hatari kubwa, ni uzuri wasifunge kwa sababu mara moja wanaweza kudhurika. Sasa wale stable wakitaka kufunga ni muhimu vitu fulani wafanye. Kama mfano, kitu cha kwanza lazima presha yao wakipima haiko vibaya, haiko juu sana ama chini sana, ili kutowaletea maradhi, na wasiwache dawa zao kivovote. Na kabla kuanza kufunga ni uzuri wende kwa daktari wa moyo, daktari awaangalie, awapime, na kama mtu alikuwa anatumia dawa zile za moyo kama hizi diuretics tulizotaja sana, hizi dawa za kukojoa, uzuri watumie mara moja, tena watumie wakati wa jioni. Kitu kimoja pia, wale unstable hawafai kufunga ni kwa sababu kila saa wale wanahitaji hizi diuretics kwa wingi. Mtu pengine atakuwa anadungwa mara tatu zile dawa za kukojoa, kwa sababu moyo, wale wagonjwa wenye migonjwa moyo kwa muda mwingi huwa sana wako na kama maji ndani ya moyo. Sasa wale tulosema wale stable, wale wakifunga ni muhimu wasile sana. Mtu mwenye ugonjwa wa moyo akifunga, kula sana si uzuri, kwa sababu mara moja inaweza kuleta zile ikafanya moyo kupiga haraka kuliko kawaida na kuleta shida zingine. Wagonjwa wale waliopata heart attack. Heart attack Kiswahili sisi tunasema ule ugonjwa wa moyo. Ugonjwa tunaona mtu ana maumivu makali kwenye kifua, ikatembea mpaka kwenye mkono au kwenye mabega, ikafika mpaka kwenye njoo, akawa you sweat. Mtu kama amepata ile heart attack, akienda akafanyiwa uchunguzi akaonekana kweli huyu ako na heart attack. Mtu yoyote aliyepata heart attack kwa muda wa wiki 6 hafai kufunga. Lakini kama umepata heart attack baada ya wiki 6 zile dalili zikawa zimeondoka, huna tena kifua kukuuma, unafanya kazi zako sawasawa, hao wanaweza kufunga, lakini wasifanye mazoezi ama kazi ngumu. Wale wagonjwa waliofanyiwa ile operation ya moyo kama hizi stent ama grafting, kama wamefanyiwa si chini ya mwaka mmoja, maanake kutoka kufanyiwa mpaka Ramadhani iwe haijafika mwaka, hao uzuri wasifunge kwa sababu ni hatari. Lakini kama imepita mwaka, wanaweza kufunga, lakini hao wakifunga ni muhimu pia wasifanye kazi ngumu, na pia watumie dawa inavyotakiwana, wasifanye exercise nyingi, na pia maji wanywe kutosha, kwa sababu ile mtu mfano akifanya mazoezi inaleta mazoezi makali, inaleta ile upungufu wa maji mwilini, na ile dehydration, upungufu wa maji mwilini ina block hizi stent na graft na operation mtu alofanyiwa. Sasa pia wale wagonjwa wanaotumia, wagonjwa wa moyo wanatumia hizi dawa za kufanya damu Iendelee. Hizi kama si aspirin, hizi kama warfarin, hizi zinaitwa blood thinners, zinafanya damu isigande. Wale wagonjwa wa moyo wanaotumia hizi blood thinners kama mfano warfarin ni lazima wawe very careful, wajitahadhari sana, kwa sababu zile dawa kama zisipotumiwa kama kuna upungufu wa maji, zile tulisema ile damu inaleta clots. Kwa hivyo mtu kabla kufunga anaitumia hizi dawa, mwanzo muhimu ahakikishe kwa amezitumia hizi dawa kwa muda na amepima ile INR. INR ni ile kuangalia damu yako inachukua muda gani ku clot. Ile INR inatakiwa na iwe 2 mpaka 3. Kwa hivyo ikihakikishiwa iko sawa, apime tena ile prothrombin iangaliwe iko vipi. Na pia wasifanye kama nilivyosema, wasifanye mazoezi makali kwa sababu inaweza kuleta upungufu wa maji ikafanya maklot kuweko. Na watu wenye ugonjwa wa moyo wakati wa kula Ramadhani ni kama nilivyosema, wasile chakula kingi. Ni uzuri badala ya kula mara mbili kwa wingi, ni uzuri wale mara nne, lakini kidogo kidogo, kuliko kula mara mbili kwa wingi. Na chakula chao ni wakifunga, wakitumia hichi chakula kidogo, inasaidia ile cholesterol nzuri mwilini. Tuna cholesterol nzuri na mbaya. Ile cholesterol nzuri huwa ndio inaitoa ile cholesterol mbaya mwilini. Sasa mtu akifunga, kuna hizi changes za hormonal changes. Hormone tulisema juzi ni ile kitu ambayo yatoka kwa mwili enda kusaidia mwili kufanya kazi zingine za kikemikali kama vile kusikia njaa, kukasirika na sasa kitu muhimu hino hormone, jina yenyewe hormone ni jina la Kilatin. Watu hawajapata ile jina la kisasa. Kwa hivyo kila lugha duniani wakitaja hiyo hormone lazima wanze na hormone wakaongeza kitu. Kama Kizungu wanaita hormone, Kiarabu harmon, kule aliposoma Poland waitwa hormonalne, maana wana lazima iweko hiyo hormone. Sasa sisi pia tuweza Kiswahili tukaita hormoni, si ndio? Pia itakuwa ya make sense. Sasa hizi hormoni zikishatoka kwa mtu aliyefunga mwenye ugonjwa moyo, inasaidia kutengeza ile cholesterol nzuri na kuondoa cholesterol mbaya. Sasa pia watu wenye ugonjwa moyo muhimu wajue wasinywe maji mingi sana, wanwe maji kiasi, lakini wasinwe mingi mpaka wakaanza kupata shida za moyo, moyo kwenda mbio. Inapendekezwa wale wagonjwa stable kama wataweza kunwa lita 2 kwa siku, lakini kwa wale wagonjwa wale si stable, wale wasinwe maji mingi. Na pia chakula, katika chakula watu wenye ugonjwa wa moyo wasile vyakula vyenye mafuta na pia wasile vyakula vya chumvi. Na katika chakula chao pia iwemo supu. Supu ni nzuri, na chakula kingi chenye fiber kama mboga na fruit. Na katika mazoezi watembee, kutembea ni uzuri. Na tarawih wajiangalie, wasijifosishe. Kama mtu ataweza, anaona anaweza kuswali, aswali tarawih, lakini kama akianza kuswali anaanza kupata zile dalili, kifua kinaanza kuuma ama pumzi, ni si swali, pengine aswali kwa kuketi ama hizo mbili zitatosha, kutembea na kuswali tarawih. Sasa kitu muhimu pia nataka kuhusia ni kuhusu caffeine, ile kama kahawa. Hizi ni vitu si uzuri watu wenye ugonjwa wa moyo kutumia wakati wa Ramadhani, kwa sababu ile mwili kukosa maji zinaweza kuleta matatizo. Na watu wajue pia sigara, Sigara ina madhara mabaya sana kwa moyo. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye ugonjwa wa moyo akivuta sigara ni kama anaisaini ile death warrant yake. Sawa, kuna maswali?
Sallu ala nabi.